Haya, mje vipenzi vyangu, kumekucha na makucha yake, time ya umbea, umbea ni afya. Mje vipenzi vyangu, mkimbie mbio. Yaani tokeni spidi ya 4G. Msikae, ninavyowaambia mkimbie mbio, kimbia mbio wewe, usiogope kujikwaa. Unajikwaa vipi wewe mjini hapa? Mjini hapa ukijikwaa unainuka unaendelea na mbio zako, mchaka mchaka kama kawaida. Ha? Famasiala ni hasa wewe Mswahili mwenzangu. Ah, kimbia mbio, changamka wewe, changamkia. Hey, changamkia umbea. Basi ndugu zangu, msogee kwenye kilinge cha umbea, mkutane na mimi Madam Mswahili, Madam Mipasho. Siku nyingine tena, siku mpya, tunashukuru Mwenyezi Mungu ametupa pumzi mpaka tumeonana. Kama wewe ni mgeni wa chaneli hii, hakikisha una subscribe, una share, una like, una comment na usisahau kugusa alama ya kengele ili ninapoposti video yoyote wewe inakuwa wa kwanza kukufikia. Yaani nikiposti tu nginga kwako wewe mtu wa kwanza imekufikia, unaangalia umbea, unaburudika, umbea ni afya, umbea unachangamsha akili, umbea unachangamsha ubongo, umbea ndo kila kitu. Yaani umbea ndo everything, kila kitu. Wewe unakaa kiboya boya, unakaa kindezi ndezi. Shauri yako. Haya, nyie wenzetu ilikuwaje mnataka kutufedhehesha wambea? Mnataka wambea sura zetu tuziweke wapi? Eh? Nauliza Zuchu na bwana wako, mnataka wambea sura zetu sisi tuziweke wapi? Tena mnataka mtufedheheshe? Tuwe tena tumebaki tena vijuso vidogo kapilitoni. Kitu gani namna hiyo? Eh? Mnatufanyia nini? Haya, tumewakosea nini? Waambia sisi siku zote wenzenu tulivyo, mambo yetu tunataka yaende rere rere. Mambo yetu sisi tunavyotaka ndo na nyinyi mtake hivyo hivyo yaende. Haya, nyinyi tena tunavyotaka sisi tena nyinyi tena hamtaki, mnataka kupeleka kinyume ili iweje, ili iwe nini? Ah, sura zetu tutaziweka wapi kama ikiwa sio kweli? Mie kila siku tena ndo nakaa hapa napiga domo mama, mie tena ndo naonekana sijui timu Zuchu, kumbe sina timu. Mie mama naonekana natetea penzi lenu, naonekana tena mi timu Zuchu. Penzi ninalitetea hapa, achwi mtu aachi mtu. Hapa hakuna king'ang'a, watu wameshikana wamegandana. Leo hii ije kuwa sio kweli? Embu msinifedheshe mbea, nikatafuta pa kukimbia YouTube tena nikaiona chungu, wakati watu wangu wa YouTube huku nginga ninavyotaka mimi na wao wanataka. Wakiamka kutwa wanamfikiria Madamu Mswahili leo anapandisha nini? Sipopandisha simu kibao, message kibao, leo hatukuoni. Tunataka umbea afu hatukuoni. Mambo hayanogi. Haya, nyie tena mnataka kunifedhehesha nionekane mie tena sina maana, sio lolote, sio chochote, watu wa YouTube wajua ni chambi. Mpumzisheni vijuso vyenu, pumzishe. Basi bwana, unaambiwa huko kuna kibarua cha mtu kimeota nyasi. Kibarua cha mbea mwenzangu mpaka dakika hii ninavyokuambia kimeota nyasi. Mtu kachezea usingizi wa kaka. Hivi wewe, naomba nikuulize, wewe unachezea usingizi wa kaka ili iweje? Kwa mfano, ngenja ngenja kia kia, unatoka huko unachezea usingizi wa kaka, ndugu yangu. Ili iweje kuchezea usingizi wa kaka? Na unajua pale wewe ndo unapopatia ugali. Unajua pale mwenzangu na mimi wewe abecha chede apecha lolo, una lolote? Haya, ushakiotesha kibarua chako nyasi, kuna mawili, usafishe hizo nyasi uendelee kukaa au uame chumba ugome, uame chumba au kiama chumba. Mwenzangu na miti ya maji, pangu pakavu tia mchuzi. Hali yako mwenyewe mkunga ukijikuna unatoka unga, au kiama unaenda kupata wapi ugali? Umepata riziki ya kupata ugali hapo. Leo unaleta ngenjela ngenjela, unaleta maneno maneno, unachezea usingizi wa watu. Wewe uogopi, ushtuki, ujikwai mbea mwenzangu. Lokole una nini ndugu yangu? So tulia, kitulize ndugu yangu. Kitulize udugu wangu, shida nini? Shida iko wapi? Usingizi wa kaka unaenda kuuchezea nginja nginja kai kai. Yaani jamani, watu wengine mambo mengine wanayataka. Haya sasa ndo huko tena dada kashanuna, mama Wasafi kashanuna. Wewe tena kibarua chako kiko hatarini. Jamani ndugu zangu niwaambie, Lokole bwana kipindi kile Zuchu alivyomtumia ujumbe, huyu bwana nasikia akawa anajibu jibu kutokana na nyepesi nyepesi, akawa anajibu jibu, nasikia dada kakasirika Zuchu. Kakasirika tena, naona kamwambia bwana. Bwana na yeye naona tena ndo usijichezee watu wanaojifunika shuka moja siku zote nawaambia. Bwana tena naona maneno ya bibi kayasikiliza, nasikia kibarua cha Lokole kule ndugu zangu kinaota nyasi. Kingine kuna hii, huyu Diamond naye anataka kutuchanganya. Huku inasemekana sisi tunavyojua, na sio inasemekana, tunavyojua sisi Bizula mwanamke wake. Kwenye hii mchezo wao, tamthilia yao ya Netflix mpya, ndio hiyo hapo clip inaonekana hapo.
Kulikuwa kama kuna interview fulani, huu ni msimu wa pili inakuja. Diamond akawa anaulizwa na msichana kuhusu mahusiano yake na Zuchu. Diamond alimclash Zuchu hapo, kamkataa, kasema Zuchu mimi sio mpenzi wangu, ni msanii wangu. Kaka, mbona unataka kutufedhesha? Akasema mimi Zuchu sio msanii, sio mpenzi wangu, ni msanii wangu. Haya kaka, unataka waambie tuweke wapi sura zetu na sisi tunajinadi siku zote tunapigania penzi hili. Anaonekana Zuchu king'ang'a, sisi tena tunasema sio king'ang'a, watu wameshikana, wamegandana hapa, achwi mtu, aachi mtu, kicha kia kia, nginja nginja, mkono kwa mkono mpaka peponi. Haya kitu gani we ndugu yangu? Kwenda kumkana Bi Zuhura kusema sio mwanamke wako ni msanii wako, msanii wako wanyokwe. We Diamond, mbona unahangaika we, una kihedenswede wewe, kofia kaga ndala chungwa, muone mawani yake yale. Kaskali magereza kitu gani namna hiyo? Alafu huyu Gigi naye akaingilia kati. Kilichomfanya aingilie kati nini na komwe lake na domo lake kanyama aniongeza buchani? Eti anasema oh, Diamond hakuna mtu yote anayemuogopa katika crew yako. Hapo mtu unaogopewa wewe tu. Hamna yote anaogopewa. Kwa hiyo ndio maana watu wanampanda wewe kichwani wewe Zuchu. Alafu kingine Zuchu sasa ifike wakati kama kweli Zuchu mwanamke wako, utoke hadharani uje utangaze kwamba Zuchu mwanamke wako, kwa sababu watu hawajawahi kusikia kauli yako kuwa kweli Zuchu ni mwanamke wako. Kwa watu wanataka waisikie kauli yako. Kwa hiyo Diamond utoke hadharani useme kwamba huyu mimi ni mwanamke wangu, ili watu waanze na yeye kumheshimu. Wewe Gigy Money una haya wewe, kweli tumeamini adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzie. Haya wewe kusema maneno yao kitu gani? Alafu hapo alivyo anajifanyia mnafiki, anang'ata huko anapolizia, mimi niko tayari Zuchu aolewe tu na Diamond. Alafu huku pembeni unajifaa unasema oh, atoke hadharani aseme kama yeye mwanamke wake. Maana yake si utuiniwani wewe, unang'ata huku unapulizia wewe mwenye komo wewe Gigi wewe. Hebu kitulize ndugu yangu. Kitulize ndugu yangu, pambana na jasho lako la kwapa kwanza. Kitu gani? Hivi wewe unafikiri nani Zuchu sijui nani kwamba ndo vipi, yani kwamba Diamond unafikiri kwa akili yako, yani kwa akili tu ya kawaida, hata mtoto mdogo muulize Diamond mwanamke wake nani, atakwambia mwanamke wake Zuchu. Kutokana na vitu vyote tunavyoviona na mambo yanayoendelea. Hiyo Diamond kumkataa Zuchu kwenye kile kipindi, ile ni mchezo, ile Netflix, sijui ni tamthilia, ana uwezo wa kumkataa. Lakini haihusiani kwamba kweli sio mwanamke wake mpaka wewe useme Diamond toka hadharani njoo utangaze kama kweli Zuchu mwanamke wako, watu wajue kweli Zuchu mwanamke wako. Wewe ina maana Gigi ndo kuniambia hujui kama Diamond Zuchu mwanamke wake? Si inafahamika, si tunaona mavitu kibao, mahaba moto moto, mahaba ni uwe. Haya akishatoka akisema mimi Zuchu sio mwanamke wangu, ili weje Zuchu ajisikieje? Au watu tena waambia tena tuweke wapi sura zetu, tutafute tena pa kupeleka vijuso vyetu tena, tushazalilika. Zuchu kashatufezeesha na Diamond unaambiwa wameshatudhalilisha. We si tulikuwa tunajinadi wao ni wapenzi, kumbe sio wapenzi, tumezalilika tena. Si ndio hivyo Gigy Money, unataka tuzalilike? Maana unataka Diamond aje atoke atangaze hadharani kwamba mimi Zuchu mwanamke wangu, kwa maana yako unataka utuzalilishe. Sasa hapa hadhaliliki mtu. Sisi tunachojua kaka tunaye, kaka anatamba na ifi yetu, mwanamke wake ndio huyo huyo Bi Zuhura, itafahamika. Hususan mbea mimi mwenzenu, mimi hata siogopagi kupata aibu, hata kufezeka siogopi. Itafahamika tu na aje tu huyo Diamond aje aseme kwamba yeye Zuhura mimi sio mwanamke wangu, ni msanii wangu. Hata akisema sisi mwendo ule ule, hatuogopi kufedheka, hatuogopi kuzalilika. Anavyotaka kaka na sisi ndo tunataka. Kashatutumia muda mrefu, lazima kutuoa tuoe. Nginja nginja. Iwe kwa jua, iwe kwa mvua, iwe kwa kisomo, iwe kwa tunguli. Lazima Diamond amuoe Zuchu mpaka kitaeleweka. Iwe kwa tunguli, iwe kwa kisomo. Asai kumtumia mtoto watu afu amfedheshe. Haya akitoka mimi nawaza, je akitoka akasema sio mwanamke wangu itakuwaje? Mbea mimi sura yangu naiweka.